Songa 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 kati kwa pamoja. Ile kimefanyika vile niliingia pale, nilikuwa nimetoka kwa sababu ya unajua sikuwa nimejipanga, na kitu ya pili, nawapea heshima sana kwa sababu nyinyi ni mandugu zangu. So after kutoka hapo nikaona mbona hata nikiwaepa nitawaepa lini? Zile zile nitakuwa nawaepa.
Bana.
Najua mtu kunifuata ama kufuata mtu na pikipiki kumaanisha kwamba unapenda. Lazima nataka pia omena peke yake ama Hivyo.
Kweli bana Gaucho.
So mimi nawaelewa kwa sababu mali niko mali nimefika ni nyinyi. Raila Odinga kukuwa close na mimi ni nyinyi.
Bana.
Si eti nyinyi ni mimi ni mwerevu sana kuliko, ama nyinyi pia ni nyinyi ni mimi ni mbaya sana kuliko, ama mimi ni mkora sana kuliko. Kila mtu ako na ukora yake na kila mtu ako na shida yake. Ni vile shida ina niniko, mtu ako na shida ya 100, iko mtu ako na shida ya 50, iko mtu ghetto sasa ako na shida tu ya shilingi 10 na ametafuta sita tafuti na hapa hapati.
Kweli. Tamu. Kweli. Hapati.
So mimi nataka tuchukuane mandugu. Nataka tuchukuane mandugu, yani mimi si nikiwaona naogopa.
Kweli.
Eti mkiniona mnanena mheshimiwa, eti lazima mfuate gari nimeenda nayo nikupee ngiri 5, nimeweka tusoso, mnapigana mpaka ule mtu amepewa ameumizana mpaka ule jamaa alikuwa na nikombe amenyang'anywa mpaka simu yake. Unaona?
Kweli.
So mimi please, mimi nawahitaji, tunahitajiana, sija make but kwa jua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitamake. Ndio.
Bana itakuwa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitamake.
Inshallah.
Kitu hao watu bado wamenishinda nayo, wako na salary, wako na nini. Mimi hakuna mahali pote shawekwa, ni vile Gaucho na najikaza, lakini kwa kweli ya Mwenyezi Mungu unaweza nipiga uniue bure, useme Gaucho anakula pesa ya road base ya vijana peke yake, lakini ukienda utapata Gaucho ni ukora tu yangu.
Itakuwa itakuwa.
Mimi nilikuwa tu mkora wa mtaa, nikachukua tu hiyo ukora nimeapply tu kidogo juu. Sasa badala nitembee na chuma, natembea na mdo, ndio.
Ah, kweli. Sawa.
No. That's why nimesema, nimeambia makelele na nani na Dero kwamba nimetoka hapo nimeepa. Sita au vijana wakinikaribisha pale walijua vizuri tukiona Gaucho kama hao waheshimiwa watakuwa wameenda, Gaucho zikosa 200 ya kutubeti na pale. Nikaambia huyu awaite na wape ile niko nayo, kama mimi si kama mheshimiwa, kama mimi mtoto wa Raila Amolo Odinga. Ndio. Mtu amenipea jina ni Raila. Na Raila ndiye amefanya na support Ruto. Kama ingekuwa hivyo, sasa ingekuwa hata sasa singekuwa hata na sufuria peke yake, ningeweka nyungu juu ya kichwa Zakayo atoke.
Tuje mpe hii hapa.
Lakini juu aliniambia Zakayo akae, nikasema hata Zakayo fanye nini? Akae. Lakini mimi naomba nyinyi tu vijana wenzetu tushikane, tupendane. Kitu kinatuua kabisa ni wivu. Utakie makelele, utaki huyu jamaa kako na pikipiki yake unataka tayari ipasuke. Sasa sisi wote tukua wakora. So uwivu ndio imefanya hiyo wivu ninafanya hata Youth for Youth sasa iko na vita mingi, na nilisema mimi sitaki kuingilia kitu iko na vita mingi.
Ya mingi.
Nataka kukupiga unanipiga, na wewe ni hustler kama mimi, wewe ni msafara kama mimi, kwa nini tuumizane?
Kweli.
Unaona?
Nafaa tuonyeshe watu wako huko juu.
So mimi sikuwepa na ubaya, niliona ya kwamba pale ningekuwa na mambo mingi, hata ningekuwa na shilingi 5 ingekuwa tena ni kusumbuana, si ndio? So mimi nawaomba ya kwamba please, kijana, kila kijana chunga kijana mwenzako. Hao watu washa make, wako na V8. Mimi nimekaa na hao watu. Mtu mzuri ni Raila Amolo Odinga peke yake. Nawaambia bure. Wao viongozi mnaona mtu wako mzuri ni Raila Odinga peke yake. Hao watu wengine wanataka tu vijana wakimbize hivyo, wanakuambia ufuate na gari ngiri 10 tumia 100, anapea kijana mmoja, unakuja unapiga mpaka huyo kijana unanyang'anya mpaka simu yake.
Kututumia
Na alipewa 100, alafu yule jamaa anapiga simu, nilimpea 30,000, amebadilisha 30,000 saa ngapi kwa mfuko? Wewe na akili yako na ujinga unakubali, unaumiza kijana mwenzako.
kijana mwenzako.
Please tuprotectiane. Lakini tukiungana kwa hii serikali ya Ruto tutapata kitu.
Bana inafaa.
Tukiungana tuache wivu mingi na kupigana hii group ya West sijui ndio mkubwa kuliko group ya East.
Hiyo
Sasa hiyo wewe unataka ukubwa, uja umelala njaa una unga. Wewe unataka sijui group ya West ukipata tutavurugana. Jamani, si tukae chini. Gaucho wewe umepiga step moja tu kidogo. Tukae chini aje tukute huyu Ruto siku moja ili tupange vile anaweza tupea kitu. Kama unatoka hapo unafanyia watu wanabaia watu mapikipiki, wanaenda huko ma Central huko na huko anapingwa sana, unapata wameenda wamepeleka 10 million kwa vijana ya pikipiki.
bana.
Wamepeana sijui 5 million kwa wasichana. Eti na sisi hapa ndo wamekuja mali battleground ni hapa Nairobi na nyinyi hakuna kitu mnafanyiwa.
Bana, si hata tuengi kitu.
Juzi wametoka hapo wameenda Kisumu huko, umesikia ule PS Raymond Omolo amepeana Nissan sijui gari mbili ya kubebana, wakabebana pikipiki na wakapea 10 million hapo.
Bana.
Jua watu wamechukua Nairobi hapa, tuko na division na tuko na uwivu. That's why wanakuja tu kwa rally, kwa mkutano, upee 200 300, kimbize mwenzako na wewe akutu. Sisi wote kesho tumebaki mtaani, tuna pesa kwenda chuo. So tukiungana bro, tutamake. Lakini tukiungana
Zote zote
so mimi nawaomba na unyenyekevu tusupport Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye ametuambia tusupport William Ruto. Tukae hapo. Akitua akiamka asubuhi aote ya kwamba Ruto ni mbaya, sisi tutakuwa hapo, si ndio? Kwa sababu ni ndoa yake na yeye. Baba yako akipesa bibi huwezi lalamika kwa nini ameoa bibi ya matako yake si mzuri. Wewe unasupport unaita huo mama, si ndio? So tunaomba tu wao wakina wao PS wakina Raymond Omolo, pia Wandayi nani wa make sure wamesupport vijana. Juzi walikuwa wanachukua prison police. Tunataka kujua vijana wangapi wametoka Korogocho, Dandora, Mathare, Kibra.
kabisa president.
Ndio. Haya, hizi nyumba walikuwa wanapeana, hizi nyumba watufai tukuwekea kwamba una apply kwa sababu iko vijana simu hauna simu ya uko na kitalule ya kuapply, uta apply aje?
Bana.
Wangetuwacha tu watu waingie kwa nyumba, wakishaingia wanachukua majina kama tuko ndani.
Kabisa president. Akili juu.
Hii mambo ya kunini eti uende uregister, hiyo itakuwa kama hii Nyayo Iris. Nyayo Iris jengo kama hizi, wale waliingia ni wadosi. Hakuna mtu hapo. So mimi kama Gaucho saa hii niko na 30,000 nimesema niwape.
Siku zote bana.
Niko na 30,000 na sikutaka eti tukimbizane, tuumizane, mtu aumize na pikipiki kwa sababu ya 30,000 ama 10,000. Hapana. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu akinibariki, juu najua uwezo yenu na maombi yenu, najua siku moja nitakaa kwa hiyo kiti ya
Haya, siku zote tuko na wewe. Tuko na wewe.
na kama nitakuwa mfalme, kama ananipea kiti nikuwe mfalme, then asinipee.
Eh,
Unaona? Kama nitakuwa mfalme, eti lazima unifuate, niko V8, unifuate sijui ni stand ngapi, alafu tena nipeane pesa ya ujinga, then Mungu asiniwache tu mimi nikae hapa chini, kwa sababu mimi najua kwa nini sura yetu, sura ya vijana wengi unapata sura ni tofauti na ID.
Tumbo mbele. Uongo.
ID ukiangalia ni kijana lakini sura ni mzee, kwa sababu anakula kibati na analala late.
We.
Si ndio? Sasa watu wanatumai mistake. Sasa ukitembea usiku kijana anakuuliza ID. Hawajui tunakula kibati. So niko na 30,000 tutagawa kama vijana bila kufanya nini? Kuvurugana, si ndio? Lakini nimewapea kama vijana wenzangu, niliingia pale nikasema nitoke.
Sana.
Nimewapea hiyo bila kuumizana. Mimi nimewapenda vijana. Ruaraka uko hapo, Ruaraka. Ruaraka wako hapa.
Tuko hapa. Tuko hapa.
Iko vijana wa Mathare? Mathare hawako. Kibra.
Tuko hapa wengi. Wengi, wengi Gaucho.
Kama kawa.
So mimi nawapenda na mmewaheshimu. Ruaraka kijana wa coach, huyo kijana wa coach, huyo Dickens mweza mpanga. Lakini mimi for real niseme tu mtu wachache ya kwamba Gaucho anakuanga na pesa yenu mzee. Gaucho ni mkora tu ya kawaida.
Fungua. Siku zote president.
Mimi ni ile tu kora yangu na ile kora juu mimi sinangi church kwa sababu mimi nikienda church sitaki mtu aniuzie hope. Sijui nikichukua Yesu hivi kama mkosi ya maisha yangu nitakuwa na mwanamke virgin, nitakuwa na gari, nitakuwa na nini, alafu ananiambia chanzo ya dhambi tena ananiambia ni pesa. Alafu yeye nikisema niambia chanzo ya dhambi ni pesa, alafu anaitisha yeye anaitisha bahasha. Sasa nataka dhambi niwekee kwa bahasha na mimi ameniambia chanzo ya dhambi ni bahasha.
Anaitisha basi.
So ile pesa niko nayo nikipata pesa kidogo, hiyo badala nipeane sadaka kwa kanisa, nipeane sadaka kwa mama wangu ama vijana wenzangu.
Bana, iko sawa baba.
Ndio.
Sawa baba.
So mimi nawapenda na waheshimu na nitazidi kuwaheshimu, lakini hapa mbele vijana tukiungana tutapata viti.
Siku zote.
Tukiungana tuache wivu, jua watu wasaji hatupendani, tunapigana wenyewe. So wanatudivide na hiyo, anakuja na kupigia simu Gaucho, nilipea ngiri so moja. Ukiona mtu anasema anapea ngiri mtu ngiri so moja, hata yeye mwenyewe kukula chapati kwa hoteli ni shida. Alipeana je ngiri so wewe na nini yako unakuja kuvurugana na mimi. So mimi nawapea kwa sababu nyinyi jeshi ya Raila, mmesimama na Raila Odinga na huwezi
Tuko mbele.
na huwezi fikia Raila kila saa. Sasa Gaucho ni kama Catholic. Catholic waendagi kwa Mungu direct, wanapita kwa Maria Mtakatifu waombe, si ndio?
Kamano baba.
Sasa mimi saa zingine mimi ndio mtakatifu wako niombee.
Kamano baba ile moori kanyo.
So mimi hii nimewapea kama mandugu, mchukue hii. Hii ni 30,000, mu make sure hii
Kelele.
ni 30,000. Mu make sure Mu make sure mujapigana, mujaumizana, kila mtu atoke arudi,
Hatuwezi pigana brother.
Kiongozi ndio huyo.
kila mtu arudi, kila mtu arudi kwa bibi yake kama sura yake kwa saa, si ndio?
Big man. Sawa.
Na hiyo ndio furaha yangu, si ndio? Lakini mimi nimewapenda na nawaheshimu na Mungu awabariki na
Sisi tunakuheshimu.
Samaria!
Siku zote
Samaria!
so, hapo pesa moja iko less na kutumia tao.
kubariki kama miri.
Iko nini? Iko moja tu hapo iko less na 10,000 na 1000. So mimi nawaheshimu. Kama iko mtu anataka kusema kitu.
Moja Gaucho.
Sasa zile nilikwambia sina, usinivuruge. Nikwambia leo bro, sina sasa umenikasirika unataka kunidunga. Ni vile tu.
Gaucho, sisi kama watu wa Kibra tunasema ni asanti na tuko nyuma yako na tutasimama nyuma yako.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bana.
Nawe pia.
Sawa.
Manduzi tutende.
Adwera.
Kwa manduzi tu tutani tuende, si ndio? Sasa hiyo rafiki yangu tumetoka naye mbali. Maxi.